Ni muda kidogo umepita mara baada ya msanii Maua Sama kuposti kwenye Insta story yake kwamba ana project yake ambayo ina dakika 23 ambayo ameshirikisha wasanii wa kike na wasanii wa kiume, na hakusema project hiyo yenye dakika 23 itakuwa ni project ya aina gani, huku watu wengine wakitabiri kwamba huenda ikawa labda ni EP au huenda ikawa ni album, kwa sababu dakika 23 ni dakika nyingi sana. Kwa kawaida wimbo tu huwa una dakika 3, dakika 4, na kama ukizidi sana ni dakika 7. Project kuwa na dakika 23 means ni kwamba inaweza ikawa ni zaidi ya wimbo mmoja, na kama alivyosema kwamba hiyo project iko ameshirikiana na wasanii wa kiume na wasanii wa kike, so means kwamba ni zaidi ya audio moja, pia kuna collab na vitu kama hivyo. Sasa tukiwa kwenye kujiuliza uliza, hiyo project ya Maua Sama ya dakika 23 itakuwa ni project ya aina gani, ni kitu gani iko? Hatimaye sasa leo saa 6 za usiku ndipo ambapo hiyo project ya Maua Sama ataenda kuiachilia ambayo ina dakika 23, na project hiyo inaitwa Cinema. Bado hajasema kwamba ni EP, ni album ama ni kitu gani, lakini tu alichoweza kutuambia kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram ni kwamba hiyo project inaitwa Cinema, na leo saa 6 za usiku ndipo ambapo ataenda kuiachia project yenye jumla ya dakika 23. So kwa wewe shabiki wa Maua Sama ambao ulikuwa ukijiuliza Maua Sama anakuja na kitu gani kwenye project yake yenye dakika 23, leo inabidi uwe karibu na platform zake, pia uwe karibu na vyombo vya habari ili uweze kufahamu hiyo project itakuwa ni project gani. And of course kaa karibu na Rick Media ambapo lazima tukujuze ama tutakujuza kwamba hiyo sinema ni project ya aina gani, na hiyo project ya dakika 23 je, ni EP, album ama ni kitu gani, na hao wasanii ambao kashirikiana nao ni nani na nani. Na vipi kuhusiana na Dija ambaye alikopo naye, of course yupo naye na amekuwa naye kwa karibu kwa sababu yeye ndiye ambaye mwenyeji wake, amempokea airport, kaenda naye kwenye interviews, na jana tu kuna video clip ambayo ilikuwa ikitembea ikionyesha wakiwa location wana shoot, means kwamba kuna project kati yake, yani Maua Sama na Dija all the way kutokea Nigeria. And of course kwenye hiyo post yake ya Maua Sama ya sinema, Dija alikuja akacomment kwa kuandika "we waiting", akimaanisha kwamba tunasubiria. So wewe shabiki wa Maua Sama, shabiki wa muziki, shabiki wa Bongo Flava, cha msingi pia na wewe ni kusubiria kama Dija anavyosubiria hiyo project ya Maua Sama inaitwa Sinema na itatoka saa 6 kamili za usiku. Of course hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.